Lakini wewe una malaria.
Du.
Hem, sogea karibu.
Au nimerogwa?
Ili jua kali.
Ndio bwana.
Alafu sasa kuna tatizo lingine pia, kwa sababu nimejaribu kuangalia microscope site.
Ndio bwana.
Hii inaitwa microscope site.
Ndio. Ndio bwana.
Kazi yake kubwa ni kuangalia.
Ndio.
Unaangalia ni nini tatizo. Nikagundua kumbe tatizo lingine ni ukabili katika ubongo wako umebemendwa.
Ha. Sasa nimebemendwa na nani?
Umebemendwa. Yaani umebemendwa sasa ukasinyaa. Uliposinyaa akili yako ikasababisha sauti ku download.
Kwa hiyo ndo maana naongea hivi.
Ndio maana naongea hivyo.
Sasa nitaponaje dokta?
Sasa ili kupona una tatizo lingine, tatizo kuu, sugu.
Ndio bwana.
Sugu kama rushwa. Una sugu au rushwa lugha nyingine.
Ah. Ndio bwana.
Ambayo inakaa mwilini, maji capillary bodies zinashusha maji pa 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 pa.
Sasa utanisaidiaje?
Kuna mikasi ndio nataka niandae hapa kwa ajili ya kukata.
Ah. Utanikataje mikasi?
Nitakata,
Mm.
nikishakata nitaweka pembeni, nitapima hiyo damu.
Eh. Ah.
Nitakuwa nimekulaza katika kitanda, wala usiogope, nitakuchoma.
Utanikataje bwana dokta?
Nitakuchoma sindano ya kulewa ile.
Ah, wewe unataka kuniua wewe, utanikataje utaniua?
Ile operation inaitwa.
Mimi sijawahi kuona hiyo.
Sogea karibu.
Hapana.
Sogea nimekwambia. Wewe
Niache! Niache!
mimi mimi si usinani.
Niache!
Wewe umekuja hapa, umekuja kutibiwa.
Niache! Ndio maana yake.
Sasa unachokatani ili bichwa ubongo wake umesinyaa, imesababishwa ubongo kupita na maji kushuka chini na hivyo kujikuta kama umebebendwa.
Naomba niondoke.
Sauti voice voicemail to splendid.
Ndio naomba niondoke.
Na ikasababisha maji yakapita katika utumbo mwembamba. Utumbo mwembamba uko hapa.
Ndio bwana.
Yaani kiwanda cha mimba.
Na mimi na mimba.
Kiwanda cha mimba.
Mimi na mimba.
Kipimo cha mimba bado sijaangalia, lakini hii inaweza kusababisha pia na wewe ukawa na mimba. Huenda ukawa hapo ulipo.
Ah, wewe uko sawa.
Ngojea.
Niachie niondoke.
Ngoja nihakikishe. Ngoja, ngoja.
Hapana bwana.
Njoo katika vipimo. Ngoja.
Ah.
Sasa wewe unabisha, unachobisha wewe ni nini? Ngoja.
Unaona nini?
Sasa uchokuwa unabisha nini?
Kitu gani?
Mjamzito.
Nini?
Mjamzito nini vipi?
Nani mjamzito wewe?
Wewe ni mjamzito, una mimba miezi 4 tayari.
Niambie mume wangu nani?
Mimi natumia kipimo nikuulize wewe.
Mume wangu nani?
Sasa hii mimba inasababishwa na vitu vingi. Ukilala wewe unaota ndoto gani?
Wewe nenda zako wewe.
Wewe nimekwambia rudi. Mimi usija nani?
Niachie.
Usiniletee msiba mimi.
Nanyamaza.
Nyamaza kimya.
Nanyamaza sana.
Emu kwanza. Simama ka. Simama ka du lu. Ili capillary bodies zishuke zilegee hizi. Wewe utakuja kufa wewe. Luka luka luka. Simama ka simama.
Bwana dokta, samahani kidogo, najiuliza jambo moja.
Simama we.
Wanasema mtu akiwa ana kichogo nyuma yuko flat. Ni taila. We kichogo unacho.
Sasa una maana unatukana mimi.
Sija kutukana.
Wewe una maana unatukana mimi.
Nimemaanisha.
Ala.
Alafu wewe angalia maisha hiyo.
Wewe nini?
Umechukua hela kule wewe usiku unajua utakula nini hapo?
Nitakula nini na hali yangu? Wewe hujali hali yangu, unajali kula tu, si ndivyo?
Eh?
Eh?
Dr. Masu. Dr. Masu. Dr. Masu.
Unasemaje?
Nini unafanya sasa?
Nafanya nini? Nimeamua mimi mwenyewe hapa kujipima. Wewe mimi naumia mguu mpaka naamua kujitibia mimi mwenyewe kukaa mwili nisichoke. Wewe una akili wewe? Unaniacha mimi daktari najitibia mwenyewe?
Wewe ni mzima kweli wewe?
Mguu unauma masaa yote.
Kumbe maneno ndio na wagonjwa ni kweli eh?
Wewe usinyoshe kidole tafadhali. Hivyo unajielewa wewe? Wewe mzima wewe unaongea nami? Wewe mzima kweli una akili?
Wewe huwezi kumwambia bosi wako namna hiyo. Sawa, nitakufukuza kazi sasa hivi. Jinga sana wewe.
Na hili tumbo la nini? Alina mtoto hiyo.
Mbona nasikia?
Wewe nitakupiga sasa hivi.
Wewe.
Wewe kwambia bosi wako na mimba? Eh? Haya, toka. Rudisha vifaa vyangu, rudisha vifaa vyangu ofisini.
Vifaa Wewe, yeye hospitali yako yangu.
Rudisha vifaa ofisini, ondoka hapa. Hivi una akili gani jamani?
Wewe unajielewa kweli wewe? Wewe unajielewa wewe? Wewe unajielewa? Njoo nikupime hapa.
Wewe ulikuwa mganga kienyeji?
Wewe utakuwa una malaria sugu.
Wewe ulikuwa mganga kienyeji, sio daktari.
Nakuuliza na malaria sugu, sina mikwala.
Haya, rudisha. Vua, vua, ondoka. Vua, nikakumaliza sasa hivi. Nitakupiga bunduki sasa hivi. Na una bahati bunduki yangu nimeweka charge mimi.
Hem, niachie bwana.
Haya, toka, toka, kwenda.
Kwa ajili tena uchizi yangu.
Ondoka, nimekwambia sasa nikakupiga.
Achana na mimi wewe.
Nitakupasua bure mimi. Na una bahati bunduki yangu nimeweka charge wewe, haijajaa vizuri. Jinga mkubwa wewe. Unaletea uchizi mimi hapa.
Aha. Niambie.
Umefurahi, si ndio?
Lazima nifurahi. Ndugu yangu, kwa sehemu nzuri nikose kufurahi?
Kwa hiyo umefanya mipango na shoga yako Samofi. Mimi nifukuzwe kazi, si ndio? Naiomba hiyo kazi. Ili tuheshimiane mimi na wewe. Naiomba hiyo kazi uliyochukua. Hiyo umeweka katika mfuko wako au katika socks? Rudisha hizo kazi.
Asa mbona unaanza mambo hayo tena?
Nakwambia sitaki maelezo mengi.
Masu bwana, sikiliza bwana. Mbona unakuwa mimi hujue sikuelewi bwana, midhaa midhaa yako bwana wewe. Yaani kazi yako vipi?
Ninachosema naomba kazi yangu ambayo umeichukua. Bas, sina mjadala na wewe. Yaani kwa heshima tu ndugu yangu. Sababu mimi nakuheshimu na wewe unaniheshimu pia. Nirudishie kazi yangu ambayo umeichukua. Mimi sina kazi. Na wewe ndio umefanya mipango, mimi nifukuzwe kazi. Nirudishe kazi yangu.